Mwanamke anakulipia hela ya kunyoa, alafu anakuambia kuhusu kukaribia kuisha kwa kodi yake ya pango. Anakununulia boxer na t-shirt, alafu anakukumbusha kuhusu zawadi kwenye siku yake ya kuzaliwa. Anakununulia vocha, kisha anakuambia ubovu na kuichoka simu yake. Siku ya Valentine anakupa maua, kisha anakuonyesha eneo zuri lenye kwenda kufurahia. Anamjua mpenzi wake anayefuata kabla hajaachana na wewe. Ni wapi tunaweza kutoka na kujitamba kuhusu kumweza mwanamke? Hajapewa misuli na ubavu kama wanaume, ila wana akili ya mbali kuliko sisi. Ile kauli ya kuwa kwenye kila mafanikio au anguko la mwanaume kuna mwanamke itaishi vizazi kwa vizazi. Tunawaza tofauti na wao. Wakati sisi akili yetu inawaza mwanamke kila tupatapo hela, wao wakipata pesa hawamuhitaji tena mwanaume. Alikushangazi hili? Ni viumbe hatari. Kama utaijua nguvu yao, unataka nikupe kisa kipi ili uniamini? Simuliza yule mwanaume aliyeambiwa kaishi miaka 10 kwenye nyumba ya mke wake huku akilipa kodi kila mwezi bila kujua, au hadithi ya yule baba aliyeambiwa kuwa hawezi kuzalisha na kwenye familia yake na watoto watatu mpaka sasa, au kisa cha yule Ashura wa Tabata aliyemfungia diwani kwa miezi 3 huku mwenyewe akifurahia kabisa kuitelekeza familia, au yule jamaa aliyemsomesha mrembo mmoja hadi kumaliza chuo na mwisho akaambiwa zile hisia zilikuwa ni maigizo. Tofauti na wao, sisi kanuni zetu zina uzito wa unyoya wa bata. Yuko wapi mwanaume mbabe na mgomvi mbele ya mwanamke msikivu na anayetii? Yuko wapi mwanaume mjanja mbele ya kinywa cha mwanamke anayeamini haki sawa ni propaganda ya ugombanishi?